Siku moja baada ya meli ya MV Clarias kupinduka Ziwa Victoria, timu ya wataalamu kutoka shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC imewasili mkoani Mwanza kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kupindua meli hiyo iliyokuwa imeegeshwa katika bandari ya Mwanza Kaskazini. Mkurugenzi wa TASAC Mohamed Salum ameeleza hatua zinazochukuliwa kwa sasa. Baadhi ya wataalamu kutoka TASAC akiwemo msanifu wa vyombo vya majini Mhandisi Ali Huseni Samueli Chubwa amesema wanaendelea na uchunguzi ili kubaini tatizo.
Hatua ya sasa bado kinachoendelea ni kufanya utaratibu wa kukitoa chombo katika maji, kukiokoa, kwa sababu ni meli na bahati nzuri imezama maji mafupi, inaweza ikainuliwa ile meli, lakini ikiinuliwa tunaamini inaweza ikapelekwa Mwanza South tukaipandisha juu ili sasa tuifanyie uchunguzi, na ndio maana nimekuja na wataalamu wao ambao wamebobea katika masuala ya kuchunguza chanzo cha meli. Lakini kuanzia leo pia tutaanza hatua za awali za uchunguzi, tunasema initial investigations, kuongea na wale ambao walikuwa wanaendesha hicho chombo, kwa sababu kulikuwa kina captain na crew, kwa kuwa kuna mabaharia pale. Kwa hiyo wataalamu wataanza kufanya mazungumzo nao kupata hali ya chombo tangu kilipotoka Mwanza kwenda Gothenburg na kurudi Mwanza, kilikuwaje, performance na behavior ya meli ilikuwaje, na ndio itasaidia sasa kuanzisha investigation. Ensure ni kwamba ndio chombo kimelala, lakini hakuna mtu aliyepoteza maisha wala mzigo. Ni meli tu yenyewe ilikuwa imepakiwa, kwa hiyo ikalala. Kwa hiyo kwa sasa tungependa kutoa taarifa namna hiyo kama mamlaka ya udhibiti, lakini pindi taarifa itakachothibitisha basi tutashauri serikali juu ya hatua za kuchukua.
Meli wakati wa uundaji kuna standard za kufata kulingana na matakwa ya Classification Society. Kwa hiyo uundaji wa meli ni ambao unafata matakwa ya zile rules, sheria ambazo zimekuwa zimeainishwa katika kulingana na klasi ambayo meli inatakiwa kufata. Kwa hiyo na hizo sheria zote zinakuwa zimehakikisha kwamba yale matakwa ya kiusalama yatakuwa yamezingatiwa na yatakuwa yamefikiwa.
Tuko hapa kuhakikisha tunaweza kuidentify, kuweza kutambua chanzo cha maji yaliingia vipi kwenye meli ile kulingana na vyanzo tofauti tofauti. Na mjue kabisa meli inatengenezwa kulingana na matakwa ya mtumiaji na mazingira inapokwenda kutumika. Kwa hiyo kwa mchanganuo huo utapelekea matenki gani yatatengenezwa na yatakuwa allocated sehemu gani. Kwa hiyo tuko hapa kujua ni sehemu ipi imepelekea maji.